Guys, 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 Lawi amenipigia. Lawi ni kama amekidnapiwa. I don't know what is going on. Like, nimejaribu kumtafuta, simfikii, najaribu kumcall, ni mteja, but sahii nimepata message yake. I tried to call. So nimejaribu kumtrace like nijue place hapo. Please guys, hapa it's so risky, so risky. I'm risking but I have to risk for my friend. Lazima ni risk for my friend, ni nimkute like lazima nimkute beshte yangu. So guys, guys, yeah, guys, yeah. Huh? Bro, what are you? Uko aje? Unafanya nini huku? Hi guys, let's go for our safety. Please, please, kuja na huku, kuja na huku, kuja na huku. Please, please, come, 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 come. Ah guys, you can see where Lawi is. Umecheki mahali Lawi amekuwa. So very unsafe, very unsafe, but thank God, thank God nimempata and we are here, we are here with him. Acha nisikie kutoka kwake nini. Bro, shida ni nini?
Bro,
Umejipata hapa aje?
Nawasia vitu vingi sana.
Yeah.
Hapa tu, hapa pia kuja coincidentally niseme hivyo.
Yeah.
Bro, acha nikwambie siko safe.
Yeah.
Hata wakati huu nimekaa hapa nashuku tu siko safe totally.
Yeah. Guys,
Nilitoka kwa nyumba saa 12 asubuhi hadi wakati huu unaniona hapa, niko tu hapa. Hakuna kenye nishakula, hakuna hata maji yote ambayo nishakunywa.
What?
Mimi niko tu hivi bro.
Umejikuta hapa aje? Like umeletwa hapa ama umekuja tu peke yako, umekimbilia huku ama umefika place ka hii aje?
Okay bro, shida ni wajua,
Please take it easy, take it easy bro, take it easy.
wajua wakati nilikuwa wajua jana kuna wale ambao
Yeah. Yeah.
sio wale, kuna mtu mmoja ambaye ashakuwa akinisumbua from last week.
Yeah. Yeah.
Bro, simjui jina. Hakuna kitu yenye ananiambia isipokuwa vitisho. Mara huwa ananiambia anani rescue. Sasa sijui mtu mwenye anataka kukurescue, anafaa kukufanyia nini?
Lawi, na hizi zote mbona hujaniambia? Na mimi ni beshte yako. Si unapitia hizi zote, mbona hata place umekimbilia? Si ungekuja hata kwangu please. Eh? Mbona?
I'm sorry bro.
Eh?
I'm sorry.
Hao watu wenye wanakukimbiza like wanataka nini? Wanataka, hebu niambie wanataka nini?
Okay bro.
Yeah.
For my information bro, au watu washakuwa wakiniambia ati mara oh, kuna kenye nimekeep kwa nyumba is worth 10 million.
What?
Na mimi mwenyewe sijui hata hiyo kitu. At the same time, mtu mmoja ananiambia, wajua kuna siku walikuja wawili wakinipata nikiwa kwa bucha. At the same time wakikuja, mmoja wao akuwa anaongea na niangalia tu, nikitaka kuepa anataka kunipiga ngumi, nikitaka kuepa ananishika. Na hapo ndipo jamaa mmoja ananiambia sijui nini, what about drive yenye nimekeep kwa nyumba, na hakuna venye nitahepa, watakuwa wananiwinda winda hivyo juu hata kamera yenyewe wameweka mahali popote. To make it worse, mjamaa ananiambia nikiangalia nyuma ya ploti nitaona kaka, ningeona kakas ya mwili, kakas ya mtu ambaye amekufa,
Yeah. Kakas, guys, that's somehow skeleton.
kakas.
Yeah.
At the same time hao wajamaa wananiambia nisije nikabadilika kuwa nyama yenye nilikuwa nilienda kununua. Bwana, hizo such threats. At the same time majamaa wananiambia nikienda kwa
Ongea tu, alafu tu.
nikienda
Take it easy, take it easy. Guys, guys, it's not safe. Guy, Lawi is not safe, guys. Lawi anapitia mingi sana.
Like leo imebidi ni trace place Lawi yako na nimemtrace through GPRS nikampata. And guys, unaweza sikia from Lawi. Lawi is not a happy man. Lawi saizi anawindwa. Lawi anawindwa, amekuja huku just for her safety. Hata mimi mahali niko sahi guys is not safe. Si safe, like si safe, lakini I have to risk for my friend. This is my friend, tumetoka naye mbali. So Lawi, wewe unaonaje? Umefika kwa karao, umefika kwa polisi?
Bro, nishajaribu kumake hizo zote, nishaenda kwa makarau, lakini bado sioni mabadiliko, bado sioni bro.
Umepewa OB na polisi?
Okay, mapolisi pia ni kama sijui ni akina nani. Niliambiwa nilienda on this weekend, of which ni jana. Nenda huko nikaambiwa nirudi kesho, nirudi huko kesho on Tuesday because it is an holiday, hawezi fanya kitu yeyote. So nashindwa hawa jamaa, are they busy with somebody's life ama shida zao ni nini? 'Cause sielewi.
Lawi, I have to try my best. Polisi wanafanya kazi 24/7. Hawezi sema ati today's weekend. How maybe kuna venye hao watu wamecollide na makarau, that's why they don't have to give you that security. But me najuana na watu, najuana na wakubwa wa karau. I'll just make a call so that you can be safe. You see? Yeah, you can be safe, but just for your security huko kwa nyumba yako hufai kurudi tena, because ukirudi huko watakukujia tena. Ha? Na place kama hizi huwezi niambia ati umekuja huku for your safety. Hapa hata una risk bro. Umesema hujakula huku, hata nini utakunywa hizi maji? Hapa kuna maji, hii ni sewage. Ha? Hii ni sewage guys. Na hizo vitu wanasema sijui uko nazo kwa nyumba, nani anaweza kuwa amereveal hizo story? Juu hizo ni privacy zako, hadi mimi sijui. Sa nani anaweza sema uko na kitu worth 10 million kwa nyumba? Ha? Una suspect nani?
Bro, Mi vitu kama hizo sijui nani anaweza sema kitu kama hiyo. Mimi mwenyewe sijaiona hiyo kitu kama hiyo hiyo kitu yenye ina worth 10 million. 'Cause mimi mwenyewe tangu nipoteze kazi hadi wakati huu bro, nishakuwa nikijisumbulia sana ili nilipe tu rent. Ndio maana hata wakati wowote hakuna venye naweza ama. Nihame aje, nitalipa hiyo rent aje?
Bro, I'm telling you, wewe ndio umekuwa umenyamaza. Wewe umekuwa umenyamaza. Ha, na mimi venye leo nilisikia tu hii issue yako from a friend. Ati Dave Bishaka anateseka. Ikabidi nikuje kwako nikakukosa, nikakucall simu yako haingii. So I have to trust you. I have to trust you. So hizi zote unaniambia, ungeniambia mapema hata jana, walai haingefikia hapa, hatungefika hapa. Because hata Mungu yu mwema, like God is good, hakuna kenye kibaya imekufanyikia hapa. Hapa hata ungepigwa, ungenyang'anywa vitu mingi. You see, ungenyang'anywa vitu mingi. Place kama hizi hufai kukimbilia. You see? Yeah, hufai kukimbilia huku. Eh? You know, this is the time una choose the right friendship. Marafiki wako wengi watakutoroka because hakuna rafiki yako anaweza kuja place kama hizi. Hakuna. Ha? Hakuna mwenye anaweza toka huko mahali una stay akuja kutafuta hapa because anaogopa maisha yake. You see? Hapa it's so risky guys. It's so risky. And si tumekuja tu kujikinga hapa kidogo. Umesikia? So Lawi. Hapa mahali huko it's so unsafe, it's unsafe. Hapa si mahali pazuri, hapa ni pabaya. And mimi sitaki uende kwako, like ukienda kwako hao wasee watarudi tena. So hebu niambie wewe unaonaje?
Bro, hakuna mahali naweza enda bro.
Yeah.
Naona I'll be risking my life. To make it worse, nikirudi kwangu sijui ni nini inaweza tokea, 'cause Unaona venye nilikimbia, sijui sasa wakikuja wanipate sasa, watachukua decision itakuwa yao.
Yeah.
Decision itakuwa yao.
Yeah. So tuende kwangu at least ukaekae hapo tulie, because wajua ulitoka kwa nyumba saa 12, haujaoga, haujakula, hujakunywa chochote. So at least tukitoka hapa tuende mpaka mtaa yangu, tuende kwangu at least uoge, ukule, yeah? Lakini usiende kwako please, ama unaonaje? Mi hapo I think hapo ndo naweza kukusaidia. Juu ukirudi kwako tena waende ukupate, you don't know what can happen, haujui ni nini inaweza tokea.
Bro, siwezi rudi kwangu venye nakwambia. Hata kama nitakuwa nimelala kwa hoteli, lakini nikienda kwako najua hutanifukuza. Bora tu maisha yangu ibaki hivi. At least siku moja pia nipate venye naweza ona mamangu.
Na bro, shida ni nini like hizi mavitu umeweka like wanasema uko nazo sijui vitu worth 10,000. Nani anaweza Ni 3 million ama 10 million, worth 10 million.
10 million, not 10,000. 10 million.
Hizi vitu nani anaweza reveal vitu kwa sababu mimi sijui.
Okay bro, kwangu hata hiyo kitu 10 million sijaiona, sijui nasikia drive ya 10 million, kitu kama hiyo sijaiona mimi bro, sijaiona. Acha tu niseme tu kweli. Sasa imagine kama sahii it is like unlike there before where I used to stay in a comfortable room where I feel yani it is somehow it is spacious. I feel niko safe. Wakati huu najikuta nimeishi kwa nini, kwa nyumba ya nini, Najikuta nimeishi kwa nyumba ya 6000, of which hii nyumba ya 6000, hii nyumba ya 6000 kuilipa pia inakuwa ngori.
Kwa? But bro, mi ni best yako, mi ni best yako, unajua mi ni rafiki yako. Hizi vitu zote mbona uniambii? Hata kunitext tu. Mi sikukosana na wewe, hakuna mahali tulikosana.
Bro.
Wewe umeamua tu kunyamaza na unapitia vitu kama hizi. Eh? Na unajua mi ni rafiki yako yule, haizi kukuacha kwa, eh? I'll stand by you. Eh? Eh? Imefika sasa mahali unawindwa and unatoka kwa nyumba unakuja place kama hizi. You see, this place is not safe. Once again guys, this place is not safe. Even me I'm risking. But Lawi, huwezi tu hata ungeenda police station please. Huh? So
Bro, police station, police station nilienda, lakini chenye niliambiwa hadi wakati huu bado niko stranded.
yeah, yeah, yeah.
Niko stranded. 'Cause remember majamaa wana, makarau ananiambia ati nirudi Tuesday, and remember I'm risking my life. What the fuck?
Guys, Lawi, you know what? Mi najua na makarau, najua na makarau sana. Kwanza wale ma OCS wa OCPD. Yeah. And what I will do, I'll just contact one. Nitampigia moja, nimwambie venye rafiki yangu anawindwa na wauni, so like hawakupee security. And before wakupee security lazima ukuje kwangu like because like ukienda sahii when uende sahii venye nimesema kwa nyumba itakuwa risk. So kuja kwangu, yeah, from tomorrow we will plan on how security yako inakuwa so much tightened and upate OB, mtu yoyote asikuguze, ukuwe sasa we ni mali ya serikali, yeah. So mtu akikuguza tu hivi, yeah, ni hivyo, ni hivyo. And we are in this journey together guys. Lawi is unsafe, Lawi is unsafe. Hawa watu wanataka kumaliza Lawi. Yeah, Lawi ni mbaya. Hawa watu wanataka kumaliza Lawi. Lawi, Lawi, we are not, we can just go, we can just go, we can just go.